Let's just talk about Illuminati kidogo.
Mhm.
Kuna chenye huwa inanishangaza, mtu anasema so and so ako Illuminati.
Mhm.
But huyu mjamaa ukimuona halali. Kwani yeye hata kama ako Illuminati, mbona halali?
Ni bidii. Mhm.
Si basi alale tu ya ngoje tu siku zake.
Illuminati mletee.
Mtu ana yani anaifanya, hata unaona huyu anafanya mazoezi, huyu mjamaa halali lakini bado ako Illuminati.
Mhm.
Hii kitu inamsaidia na nini? Which means this thing can never work without bidii.
Yeah.
Yeah.
So wasanii wote piga bidii.
Exactly.
Hata kama mtu ako hapo Illuminati apige bidii.
Lazima aende studio, atoe sauti.
Ehe. Yeah.
Kutoa sauti hiyo bado ni hard work.
Si rahisi.
Lazima akae chini aandike ngoma zake.
Mhm. Kweli.
Hiyo bado ni ya hiyo ni bidii.
Hiyo ni bidii bado. Mhm.
Lazima umarket songs zako.
Mhm.
Hiyo ni bidii. Utapata mjamaa na market links zake, anafanya challenge.
Mhm.
Mbona wanafanya challenge TikTok, YouTube, sijui nini? Why are they doing that? Kama wako Illuminati.
Illuminati wanangoja tu free.
Si basi Illuminati wachukue hizo clips wa post.
Mhm.
If kama wako huko. Hii kitu ni kazi, hard work.
Hard work. Wasanii, hard work. Halo halo. Leo na siku zote hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Hapa ndio tunajua nani ameingia kwa game, nani ametoka kwa game, nini inazungumziwa mpya. Ni hapa hapa tu ndani ya CB Media TV 254. Kwa hizi habari, stay tuned, subscribe na usikose kushare. Kwenye set ni Double B Jose na niko na mgeni. Mgeni mwenyewe ni nani? Wacha tumjue. Yes.
Naitwa Fred Randere.
Karibu ndani ya CB Media TV 254.
Yeah.
Yeah. Mimi nakujua, lakini hebu eleza mtazamaji unaitwa nani ndo inakuwa fiti.
Okay, kwa majina naitwa Fred Randere.
Yeah.
Yeah.
Okay.
That's my industry name. Hiyo ni jina ya kutafuta. Yeah. So yeah, sio ile yenye iko kwa ile.
Oh, sio ile bado iko kwa ID. Okay, iko sawa. Ni Fred Randere ndani ya CB Media TV 254. Ni msanii, wacha tufanye kujua anafanya usanii type gani. Fred, kwa entertainment industry kuna vitu mingi sana zinafanyika kwa industry.
Yes.
Kuna comedy, kuna kuimba, kuna mambo mingi tu, hata content creation bado imechukua. So we uko kwa ulingo gani?
Yeah. Mi niko kwa upande wa uimbaji.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Iko sawa sawa. So mnaweza eleza mtazamaji kweli unafanya mziki type gani?
Okay. I do Ohangla music.
Mm.
Hiyo ndo ni kazi yangu.
Yeah.
Yeah.
Ohangla music. Wewe lazima utingize chiki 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 chiki.
Yeah. Ajawa.
Yeah, Ohangla music ni mziki moja tamu sana. Yeah, it's one of the best selling music kwa nchi yetu na nchi jirani bado pia. So nitasema kwamba kwa mziki ya Ohangla kuna wale wasanii ambao ni tajika zaidi kutoka sehemu ya kule Nyanza, sio?
Yeah.
Yeah, so najua pia uko hapo ndani ya hiyo mix. Kuna wale wasanii ambao wameingilia content, like wao ni wasanii wa mziki wanafanya content, wameingilia comedy.
Yeah.
Wewe bado hujafikiria kuingia hiyo sekta?
Yaani wale wenye wanafanya content, as in someone is singing and the same time.
Na bado anafanya content kwingine. Naona kama Steve Simple Boy sasa example.
Yeah. Someone.
Yeye kuna zile sinema za Steve na kuna Steve sasa namba 8 sasa ule mwenye tunamjua kwa mihadarati sasa.
Okay.
Wewe umeingilia kwa hiyo sekta?
Okay, to my side naonanga kutrend ni kazi ngumu sana.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Kukuwa celeb sio kazi rahisi.
Mm-hmm. Yeah.
So unapata inaforce wasanii
Mm-hmm.
wengine wana sacrifice sana ili abaki tu hapo kwa trend list.
Mm-hmm. Yeah.
But to my side naona it's better to trend na kazi yako than kutrend na kazi nyingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Nakupata sana sasa. So tuseme wewe kwa mambo ya Content creation hii mambo ya kukimbiza
I don't know how to do content creation. Hiyo ni sikudanganya. I don't know how to do content creation. And there's nothing I can do apart from music. Yeah.
Okay. Tukiingia zaidi ndani ya mziki, tutoke kwa content creation nini nini. Sahii kuna kazi ambayo tunatarajia inatoka kwa Fred Randere.
Sahi, yeah, I'm working on songs, not even a song. I'm working on songs, but not an album.
That's an EP now.
Yeah. So kwa huku kwa nini I'm working so hard. Hiyo naye nisidanganyane. Nafanya sana kazi kwa bidii. Juu nataka ni entertain fans wangu. I want to make them happy. Yeah, hiyo ndo ni furaha yangu. But I don't think kama hii mambo ya kutrend sasa hii ni force niingie kwa kitu ingine.
Kitu ingine ni tofauti.
Unajua hiyo hiyo hata naweza iba just to trend because watu wananijua kama Fred Randere. Once nimeiba, I will trend.
Obvious.
Yeah.
Yeah.
Nita trend sana, but sasa si trend musical. Na trend sasa kwa 'cause I'm a thief.
In a bad way or in another way now.
A musician who is a thief. Yeah, hivyo ndo sasa nita trend. Eri ni chase clout. Yeah. There's something unajua kufanya kitu ingine ndo trend, kufanya content ndo trend na kuchase clout ni vitu tofauti. So I can chase clout than kufanya hii nini, mara niende kwa comedy. Sasa hii mambo ya usanii nimeona it's like nimeona usanii haifanyi. Sasa acha niende kwa comedy. Ndo sasa ni trend.
Wow. So sahii kuna ngoma zenye ziko mtaani zenye unataka umerekodi ama maybe unataka kuachilia YouTube ama kwa hizi platforms.
Yeah, sahi niko na ngoma yenye nafaa niachilie YouTube and ni ishatolewa tayari, niko nayo hapa. But sijaiweka YouTube.
Oh.
But niko na songs mingi sana zenye nataka nitoe. Yeah.
Okay. Fred Randere, kuna ngoma zinakuja na zinakuja sana. So Fred, tukirudi tena hapo, saa hii we unapiga mziki wa Ohangla. Unapiga live performance ama wewe unapiga na playback music?
Napiga live performance. Yeah.
Wewe drum set ikiwekwa hapa hivi, gitaa iwekwe pale, keyboard pale.
Kila kitu. Ajawa ongeng zote.
Hiyo sawa.
Yeah. I do live performance. Yeah, hiyo si mambo ya playback iko na wenyewe. Yeah, there are some people outside there wanapenda hiyo playback. So I don't want to talk about playback. But me nafanya live performance and that's what I like. Yeah.
Yeah, live performance hii hubeba crowd zaidi na watu kweli wanapenda hiyo live performance. Saa hii wewe unaweza piga instrument gani?
Instruments nazipiga zote apart from keyboard.
Apart from keyboard, nikikupatia drum set hapa.
Yeah, which mi ndo niliamua nisifanye hiyo keyboard. Yeah.
Oh.
I'm the one who decided not to play that. 'Cause
So like Ong'eng'o unaijua vizuri?
sana. So keyboard nilidecide 'cause hiyo nikijua nitakuwa, yani nitakuwa ninajua vitu mingi sana which I nitakuwa na concent, yeah.
Uachie mwingine pia ajue. Wow. Saa hii kwa music industry, mimi nataka nikuulize kwamba Fred Randere, unaleta nini mpya kwa hii industry? Nini kitafanya mpaka watu waanze kuona kwamba Prince Indah ako hapa, Odongo Swago ako hapa hivi, John Junior ako hapa hivi, Fred Randere ako hapa hivi? Nini kitakuweka pale like uko at par? Unaleta nini mpya?
Chenye naleta mpya is just a fruit of my hard work. Yeah, that's like a surprise.
A fruit of your hard work.
Yeah, so what I can tell my fans or my people, the expectations should be only fruits of my hard work.
Yeah.
Yeah, but let it be like a surprise.
Yeah. Wow.
Yeah. So wewe ukishajua the Fred na Fred Randere anakuja na fruit yake ya bidii.
Hard work.
So hiyo tayari ushajua itakuwa ni nini. Kawaida haitakuwa kitu mbaya 'cause
Wanajua ukipiga bidii bado kuna kitu mzuri inakuja tu moja baada ya nyingine.
yeah.
Saa hii kuna nasema vijana wengi wanatoka shule, kila kijana anataka kushika mic, yeye ni msanii, anataka kufanya nini, na kuna wenye wanakuja na wanaimba kweli na kuna talent.
We yeah.
Wewe kuna kitu unafanya ndio at least usije ukafunikwa kwa industry.
Nisije nikafunikwa.
Yeah, kenye unafanya sasa kenye kitakuweka on top to always on top.
Oh,
Usifunikwe na vijana wadogo wenye wanakaa kwa industry.
Yani ni bidii tu, hard work.
Hard work.
Hiyo ni sidanganya. Ni kazi, ni kazi tu hiyo, hard work.
Yeah.
So kuna vitu zinafanyika sana mingi, lakini mi what I believe on ni hii tu, hard work.
Yeah. Yeah.
Then ukishajiamini kwa Mungu, hii kitu unajiamini.
Bidii. Yeah.
Unajua kuna hata mi nikianzaga usanii, si kuanza na hii ajabu.
Yeah.
Mi Adole iliniweka kwa bongo.
So ulikuwa unaona Diamond hapo sasa.
Siwezi danganya. Yeah, nilikuwa nataka niimbe kuliko hata huyo.
Eh? Mhm.
Niliona nitahit sana kuliko Diamond.
Eh.
So Adole iliniweka kwa bongo. Nikapiga, nikapiga, nikapiga. Hey!
Mhm.
So venye unakuwa ndo unagunduaga, I'm on the wrong side.
Mhm. Yeah. So ndio ukarudi kwa Ohangla sasa.
Ohangla. Yeah.
Wow.
Kaona nirudi huku. So na venye hii safari yangu penye nimetoka nayo, nimejua even if
Mhm. Yeah. Mhm.
sijafika ama kuna mtu bado atakuja, but mi pia najua nitafika.
Mhm. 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 Yeah.
Yeah.
Kwa hawa sasa vijana wenye wanatoka shule wanashika mic, wengine wako na talent, wengine hawana. Do you feel like wanaleta unnecessary competition kwa hii game ya music?
That's good.
Mhm.
Mtu akitoka shule unasikia unaweza imba, do it.
Mhm. Aingie.
Aingie. Hii kitu hatuwezi fanya peke yetu bana. Hii kitu nataka watu wengi.
Mhm. Mhm. Yeah.
So mtu mwenye naona huyu anafai kufanya music, huyo ni mtu ako na wivu.
Mhm. Yeah.
Yeah, I saw some people wanasema we sijui achana na hii, fanya hii.
Mhm.
Achana na mtu, achana na kijana wenyewe.
Yeah.
Yeah, acha afanye kazi yake.
Mhm.
Mzazi wake akikataa afanye hiyo kazi, hiyo it's at least making sense.
Yeah. Mhm.
But you are just a fan na umjui, unamwambia achane na usanii.
Mhm. Mhm.
I saw someone an interview advising someone like that.
Mhm.
Achane na, instead of encouraging him, wewe unam discourage.
Encouraging this person. Yeah.
So mtu achana na juu, si akiimba kwa klabu hakuna watu wake.
Mhm.
Watu wakimfukuza wamemfukuza, sio wewe.
Mhm.
Nienda amefukuzwa.
Wow.
So achana tu naye. I don't see anything wrong with that.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Muziki sahii mali imekufikisha Fred, imeanza kukulipa?
Yeah, hiyo ndo chenye inanisaidia.
Ehe.
Yeah.
Mm.
Mi muziki ndo inanisaidia.
Mhm.
Nikianza nilikuwa na I was going through a lot nikianza, but saa hii siwezi danganya.
Mhm. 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 Yeah.
Hiyo ndo chenye inanisaidia because I do live performance. Mi chenye inanisaidia sio YouTube but live performance.
Mhm. Mhm. Live performance.
Yeah.
Kwa yale mapato ambayo yenye unapata, umeinvest?
Yeah.
Mhm.
But
Like tuseme Fred sahii hakuna mziki kwa life yako, utafunganya virago urudi Nyanza, ama bado kuna kitu yenye umeinvest kutoka kwa mziki yenye itakuweka sasa uishi fiti venye unaishi sahii?
yeah, exactly.
Mhm.
Nimejua nikiacha, though napenda maisha yangu kuwa private, but nimejua nikiacha muziki I'll survive.
Mhm. Mhm. Yeah.
Yeah.
Juu ya zile.
Tuseme sasa wamesema Mungu ndiye amesema sasa asisikie mtu anaimba huku duniani.
Mhm. Mhm.
Lakini iachwe tu hivyo, siwezi acha.
Wewe huwezi toka.
Ai, siwezi toka. Hiyo labda hata ili niimbe tu bure bila kulipwa.
Eh. Mhm.
Lakini Mungu akisema asisikie mtu anaimba huku chini, hiyo nitaacha.
Eh. Hiyo utawacha.
Lakini I'll still survive.
Mhm.
Because niko na vitu zangu.
Okay, so like umeshaweka mikakati yako, mambo yako iko fiti.
Yeah, niko na vitu zangu. Mi si tajiri kivile, but ile kumi kumi yenye napata kila siku ina nini?
Mira inakuweka mahali fulani ya kweli.
Nakula nayo mboga, siwezi lala njaa. Yeah.
Ya, nakuuliza hivyo kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wamefaulu kupata kipato kutoka kwa mziki ama kwa sanaa, lakini wanaenda kuwa like lazima tena community wakuje waingilie kupiga support. Tumeona mtaa.
Yeah.
Yeah, so ndio nilikuwa nakuuliza like wewe umeinvest like in case sasa usanii imekuja imerudi chini kama uta survive, lakini ni vizuri umejipanga. Wewe hivi sasa hakuna ile kitu unasema kwamba sasa venye umepata kichele kidogo, wacha kwanza ukimbie pale Dunga Beach, at least you uenjoy maisha kidogo.
Yeah, okay, nikifeel like naifanya tu.
Mhm. Eh,
Nikifeel like leo nataka kujispoil naifanya.
mhm. Yeah.
Eh.
Wow. So hakuna kujifunga.
Yeah, unajua mtu akipata pesa yake ni lazima apige sherehe kidogo.
Mhm. Mhm.
So nikifeel like something like that naipiga tu.
Alright.
Yeah.
Muziki imekufikisha wapi katika safari ya muziki sasa ile yenye umeshapiga? Muziki imekufikisha wapi mbali kwa hii dunia?
Haija Bado tunaenda. So penye imenifikisha saa hii, naona imenifikisha penye hata sikujua naweza fika. But bado ninaenda.
Bado unaendelea.
So okay, che nashukuru mi kila siku, each and every day, naona muziki inanipeleka peleka. Yani I do steps each and every day, nikiamka napata siku penye nilikuwa jana, siku penye nilikuwa jana. So that's what I can appreciate with this my musical journey. Haijakuwa venye nilianza. Unajua kuna wenye wamekuwa tu.
Kuna progress.
Yeah, nilianza with nothing, but saa hii nikiingia stage mi ni mtu naingia na vitu zake zote.
Yeah. Like uko na all the instruments that you need.
Yeah, that's what I can appreciate.
Yeah.
Na bado naona nitapata zingine zaidi ya hizi zenye niko nazo. Because niko sure haitasimama sasa, imeisha hivyo. Mungu hata isimamisha hivyo. Each and every day mi nilianza bila I started with nothing. Nilikuwa nazihire, nalipa kila kitu, hata wachezaji wenye, hata band members I used to hire them. But saa hii hata niko na, siwezi jidanganya. Hiyo nayo ni lazima nishukuru Mungu. Yeah.
Wow. Sahii pale muziki yako venye unaipiga, kuna wale wasanii pale kutoka Nyanza, na si Nyanza tu, yenye wako na origin kutoka Nyanza, wenye unaangalia wako pale juu na unataka pia ufike pale. Kuna mwenye unatazamia unasema nikipiga hii level ya huyu msanii itakuwa sawa. Ule msanii una admire kabisa.
That's a good question. But what I believe on, mi chenye nasema, I want to do it yenye I don't think kama kuna mtu ameifanya vizuri kuliko venye natarajia nifanye. I want to do it yani yenye hakunaga mtu aishaifanya venye nataka kuifanya. And I don't want to compete with someone. Unaona? Nikisema nataka nifanye venye huyu anaifanya ama nifike kiwango yake. Nifike kiwango ya Koffi Olomide ama nifike kiwango ya so and so musicians kuna wengi. I don't think kama nitaifanya. 'Cause hiyo nitakuwa nafanya yake. Sijui kama mtu ukishasema saa hii unataka kufanya interview ufike kiwango ya so and so.
Ya mtu fulani.
Yeah, hiyo unataka kuwa kama yeye. Meaning sasa wewe umeshapotea. Saa hii uko na jina yako na Oga pia kuna jina yake na huyo pia kuna jina yake na huyo pia kuna jina yake. Then you want to do it like venye ule anaifanya. Kumaanisha hutawahi pita hiyo kiwango yake.
Kweli.
Yeah. Akirudi chini utarudi na yeye. Akipanda utapanda naye. So me I just want to do it kivyangu tu.
So Fred Randere afanye muziki kama Fred.
Yeah, na nifanye venye ninafaa nifanye, yani ile yangu yote with passion.
Hakuna.
Nikijua nataka niende kabisa. Yeah, hiyo itakuwa umeenda usahau wao wengine. Kuna mtu aliniuliza, hii industry kuna watu wengi sana. Sasa hii mna survive na music? Nikamwambia kwa hao watu wengi ushaisikia mwenye anaitwa Fred Randere? So this is me na hao ni hao. Same to my band member. Kuna wakati nilikuwa naenda kuperform huko Bumala December. Hiyo December holiday. Nikaenda center kadogo kama sasa hapa hivi. Kwenda hapo nikaambiwa band members wakaniambia, "Fred, unajua chenye inafanyika hapa?" Nikamwambia sijui. Niliingia wakishaanza ngoma. So ile harakati ya kukaribishwa stage. Nikamwambia sijui. The guy told me, "Unajua hii center kadogo kuna disco ngapi?
Tatu.
Tatu. Kuna live band moja. Hizo ni nne. Hii center kadogo tu. Alafu sisi pia tuko hapa. So sisi ndo tumetolewa kwa center tukaekwa huko chini. Kumaanisha tuko na disadvantage. Ah, hizi nne zote ziko kwa center. Sisi tuko huko chini. Hii tutakula kweli leo?" Nikawambia, hao wenye wamehang banner wote si wako na banner? Wamehang banner wote kwa clubs, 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 kwa hizo clubs nne zote. Umeona yenye kuna picha yangu? Kasema hey, hapana. Kamwambia, so this is me and I'm Fred Randere. Hao wengine wanaitwa na majina yao. So wewe angalia, wewe utaangalia hii show uone haijashika ama imeshika. Hata hakuamini. Yeye alipata tips hata kuniliko. Kifika saa 8 alipata tips hizi zenye anapewa hata kuniliko. And that's what was the show nilipiga sana hizo nini. So hii industry ni kujiamini. Mimi nikishajiamini, I do it like niko peke yangu. Yeah.
Okay. Sahii kwa music industry kuna challenges zenye umesha kutana nazo maybe ukiwa unapiga live band yako?
Challenges ni mingi sana. But unajua Mi ni mtu I don't show my challenges. Sipendi kuonyeshana zile magumu napitia.
Yeah, zile maybe zenye umeshapata mbili tatu.
Hata mazuri nayapitia, I don't show them. But inabidi sasa umarket. Like naweza pata show. Like juzi nilikuwa nafanya launching nyingine na niliitwa, yani we combined a show with Prince Indah, Emma Jalamo, and I was the upcoming artist who was there. The only upcoming artist. Nilikuwa na Indah, Emma Jalamo, Uncle Eddie na Omondi. Which Omondi ndo alikuwa anafanya launching.
Yeah.
So Uncle Eddie, Prince Indah, Emma Jalamo. So those are the steps zenye nafanya sema hii nayo at least Mungu amenibariki.
Yeah.
So I have to market it. Lakini zile challenges zenye unapitia, unajua you can't market your challenge.
Kweli.
Okay, so hizo zingine mtu hawezi jua, cause mimi ni mtu naweza pitia shida. Mimi ni mtu naweza pitia shida, lakini hata watu wangu hawajui.
Hakuna mtu. Yeah.
Cause naonanga then sinanga bahati.
Yeah.
Nikienda kuambia mtu shida zangu, yeye pia unapata yeye pia ananiambia shida zake.
Okay.
Na mimi mtu akiniambia shida zake anapatanga sina shida.
Yeah.
Na venye naweza msaidia hata kama ni. So mimi ni mtu nimezaliwa hivyo. Naweza kuwa napitia shida but I don't show them.
Yeah.
Challenges ni mingi kwa industry. Yenye hata nikiambia mwenye anaanza saa hii anaweza give up.
Yeah.
We bora tu nishia kuambia we anza, lakini ukijua anza, ukijua kuna there's a lot of challenges yenye utapitia sana, mingi sana.
Yeah.
Hata saa hii nazipitia, I don't lie.
Wow.
Yeah.
Nataka uniambie venye una deal na challenges ya madem.
Madem. We hey. Hey, yeah. That's the worst challenge. Hapo hapo acha nisikudanganye. That's the worst challenge. Hiyo challenge ya madem. Bro, unaweza kimbizwa usahau kazi yako. Walai. Unaweza kimbizwa usahau unakuwaga msanii. Hapo hey. Challenge ya madem naye hata mimi naiogopa. Hey.
So kuna mahali wamekupandisha wakakushukisha mahali mpaka unasema yeye hata hutaki hizo stori zao.
Acha nikwambie, msichana ni mtu akipenda kukuharibu sana, yani akipenda sasa kukuexpose, anaweza kukuexpose mbaya sana. Bana, challenge ya mademu hata sijui hiyo ni hey, hiyo that's the worst challenge yenye hata sitakagi nipate.
Yeah.
Wallahi. Heri ni chase clout, lakini hiyo challenge ya mademu, oh, mara hii mara hii sijui ula limekuexpose huku sijui hii hey, bwana.
Hiyo wewe hutaki.
Sijui hey, bwana unirudishie hii, nirudishie hii. I don't like that.
Wewe uliona Mulamwah juzi ameitisha meno.
Hey, akirudi ameitisha hadi meno, lakini vitu zingine zinaweza. Hii challenge ya madem nayo isikudanganye, but hiyo ndo kuna msanii anaweza alikuwa na kuna msanii wa bongo alikuwa na trend sana, yeye bado ako tu nini, ndo anaanza, he's doing bongo music. So aligundua ana trend kuliko relationship yake ina trend kuliko relationship ina trend kuliko venye music inafaa trend.
Kuliko venye anafaa kutrend kiusanii sasa.
But unajua zote zina trend tu, but anapendwa juu ya nini? Ule dem anampenda juu ya music, kumaanisha bado una trend tu musical. So what I can advise this wenye wanaanza, cause mi sijaanza leo lakini sijafika.
Yeah.
Yeah, mi sijaanza leo but I can't appreciate that nimefika, si bado sijafika, napitia sana.
Yeah, bado.
So mwenye naanza, hii kitu ni ngumu bro. Wewe kama kuna kitu unaweza fanya ndo ufike hapo penye watu wanafika, do it. Bora tu inakufurahisha. Don't bother sijui nini sijui nini sijui watu wataongeleaje. Bora tu inakufurahisha, just do it. Hata kama ni kuiba, but unaona niko sawa na hiyo kuiba.
Na ikutrendishe ukuwe top.
Yeah, ikutrendishe ukuwe in top. Bana, hii mambo ni mingi bwana. Hapa ina siku watu wanalala njaa.
Kuna wale wasanii ambao wanaamini kupiga kiki waendelee kuzungumziwa ama wa create traffic kwa channel zao ndio iko fiti. Wewe kuna venye umefikiria maybe kupiga kiki, hiyo clout chasing nini?
Okay, mimi hapo sasa kwa kiki. Kiki ndo imefanya unijue.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Kama sio kiki, mi hakuna mwenye angenijua sana.
Ah.
Yeah.
Kiki ndo imefanya unijue. And that's why I'm saying, kama kuna kitu unaweza fanya ikufikishe mahali, just do it. 'Cause me hiyo ni kiki ndo hiyo kiki ndo imefanya nikafika mahali ingine yenye sasa mtu anaweza sema, "Oh, ule ndo ni Fred." But wanaise hawajaiamini ilikuwa ni kiki. Sasa hiyo ndo chenye huwa inanifurahisha. Hawajaiamini this was just a cloud. Yani ilikuwa kali, bro, ile ilikuwa kali. Ai, ile ilishika hadi Nairobi Gossip wakani.
Ilikubali tuseme.
Mi nikienda FB najipata huko niko Nairobi Gossip, sijui tuko news, yani picha zangu ziko kila mahali. Ile ilishika within one month.
Na hiyo ndio raha ya msanii.
At least nilikuwa nimefika penye sikukwanga before.
Wow.
But watu hawajaiamini ilikuwa ni kiki.
Yeah. Ukiwa una perform live, umefika tuseme unataka kuperform live mahali na ukuje upate mafans ni wawili, tuseme can you perform kwa hawa mashabiki wawili ama unataka crowd?
Mimi performance, hata nikiambiwa ni perform hata hapa, mi nitaimba.
It doesn't matter.
Yeah, performance, I don't care about watu wako wangapi kwa club, sijui nini.
Unajua kuna
Performance, nikiamua kuperform, mi bora tu vitu ziko sawa, sound iko sawa, keyboard iko sawa, drum iko sawa, nitaimba.
Wewe utapiga.
Juu nimejua hata kama hakuna mtu hapa mwenye ananiona, lakini kuna mtu anapita hapo atanisikia.
Atasikia.
Yani ni kitu yenye hata nikiimba, heri basi niimbe nikijua Mungu anaisikia.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
But Mungu ataleta watu wake. Mi performance, nilikuwanga na mentor wangu. Huyu mjamaa, yeye naye ile yake ilikuwa tu crazy. Mjamaa anajiamini yenye hata ukimwambia sasa Willy Paul ako hapa na we uko hapa, uko sure utakula hiyo show na si umlete?
Ah, yeah. Yaani ndio juu mbaya sana.
Ule alikuwa anajiamini bwana. Si umlete bana, who is Willy Paul bwana? Na bado ako yeye bado ni upcoming. Who is Willy Paul bwana? Do you know me?
Kujiamini.
Ule alikuwa anajiamini mbaya bwana.
Inatakana hivyo kwa industry bana.
So that's what I mean. Mi nikiamua kuperform, bora tu vitu ziko sawa. Performance yangu, mtu anaweza kuwa haingii, lakini amesikia.
Akisikia tu hivi itabidi amesimama. Nini hiyo inapigwa hapo?
Lakini hata kama sio leo, basi kesho atakuja.
Kesho atakuja. So we ubagui tu, we utapiga tu show, hata kama ni kuentertain shabiki mmoja bado uko sawa, bado kuentertain millions bado uko.
So ai, yeah. Nipo.
Hiyo iko sawa, you know spirit fiti, na mimi nafurahia sana kwa sababu ya hiyo maneno. Nikikuja kukuuliza hivi Fred, wewe uko na mpenzi?
Okay, my relationship, hapo kwa relationship, me, that's always my private life. Hiyo mambo ya kunini sijui huyu then wataanza kufollow my steps waone unajua kunaga msanii mzuri, ni wazuri tu kisura ama wazuri tu kwa kazi yao.
Ni sawa.
These ladies wanatupenda tu juu ya kazi ya usanii, lakini wakikaa chini au wasanii wenye wanapenda ndo wanasema venye ni malaya kabisa. So ukisemanga mi ni I'm dating this one, utapata sasa wameanza
Ni wanaingilia sasa maisha yako ya private.
yeah, wataingilia sasa waone bado wanaendelea, bado wanaendelea, wanatupenda tu juu ya kazi yetu, lakini wakikaa chini sasa waanze kudiscuss wasanii, utagundua these ladies wanachukia sana wasanii.
Yeah.
So that's why napendaga relationship zangu, hata kama niko whether I'm dating or no, I'm just there. Hiyo inakuwa my private life. Yeah, ukiona unaiona hapo, but me hutaniwahi nisikia nikisema I'm dating so and so, I'm dating so and so. No, that's my private life.
Wow.
Yeah.
Hiyo iko sawa kabisa. So saa hii tukifika mwisho mwisho wa mazungumzo yetu pale, unaweza ambia nini wasanii kwa jumla wote?
Wasanii,
Wafisi pale waambie.
okay, chenye inafanyika saa hii, hii kitu sio rahisi, lakini ni bidii tu.
Bidii.
Kuna wengine wanaamini vibaya, but hiyo chenye unaamini, it can never work without hard work.
Hard work.
Yeah.
Bidii.
Unapata mtu anasema huyu ako hivi, huyu ako hivi. So someone like okay, if we Let's just talk about Illuminati kidogo. Kuna chenye huwa inanishangaza, mtu anasema so and so ako Illuminati. But huyu mjamaa ukimuona halali. Kwani yeye hata kama ako Illuminati, mbona halali?
Ni bidii.
Si basi alale tu ya ngoje tu siku zake.
Illuminati mletee.
Mtu ana yani anaifanya, hata unaona huyu anafanya mazoezi, huyu ana mjamaa halali, lakini bado ako Illuminati. Hii kitu inamsaidia na nini? Which means this thing can never work without bidii. Yeah.
So wasanii wote piga bidii. Hata kama mtu ako hapo Illuminati apige bidii.
Exactly. Lazima aende studio, atoe sauti. Kutoa sauti hiyo bado ni hard work.
Si rahisi.
Lazima akae chini aandike ngoma zake.
Kweli.
Hiyo bado ni ya, hiyo ni bidii.
Hiyo ni bidii bado.
Lazima umarket songs zako. Hiyo ni bidii. Utapata mjamaa na market links zake, anafanya challenge. Mbona wanafanya challenge TikTok, YouTube, sijui nini? Why are they doing that? Kama wako Illuminati.
Illuminati wanangoja tu free.
Si basi Illuminati wachukue hizo clips wa post. If kama wako huko. Hii kitu ni kazi, hard work.
Hard work. Wasanii, hard work. Mtazamaji akupate vipi kwa mambo na mitandao, ama utapatikana vipi kwa hizi social media handles zetu?
Yeah, me, my name is just Fred. It's just simple like Fred Randere. Fred Randere. Mi naitwa tu Fred Randere hivyo tu. Kila mahali. Iwe ni TikTok, iwe ni Instagram, iwe ni wapi, kila mahali naitwa tu Fred Randere. Ya Randere ni ule mtu mslim. Yeah, that's my name now. Fred 9 ya kitambulisho. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Ni Fred Randere ndani ya CB Media TV 254. Yes. La muhimu kufanya, ingia pale kwa mitandao, ingia Facebook, angalia kazi yake, angalia post nini, angalia anaenda wapi kupiga live performance. Ingia pale YouTube, angalia kazi yenye amewachilia ama zenye ana plan kuachilia. Piga subscription pale, share, watch pia. Usisahau kumfollow, hiyo ndio kitu ya muhimu zaidi. Ingia pale X, angalia mambo yake. TikTok anaangusha kuangusha. Yes, ni Fred Randere. Pia vile vile usisahau kuwatch, kushare na kusubscribe kwa channel yetu ya CB Media TV 254. Tegea kujua msanii gani ameingia kwa game, ni nini imefanyika, ni nini haijafanyika, kiki gani ziko mtaa, ni clout chase gani ziko mtaa, utazipata tu hapa hapa ndani ya CB Media TV 254. Until next time, keep locked. Fred, piga muziki, ipeleke na ipeleke sana.
Asante sana bro.
Lakini Illuminati hapo ondokea bro.
Hapo.
Sawa sawa. Oh!
Utawala Studio.
Yeah.
Hani marandere wuodana, thum chako yo pacho, tinda doko jarumba kama.
Ndio hiyo sasa Fred. Haya, nipigie hiyo, nipigie hiyo, nipigie hiyo, nipigie hiyo kadogo tu.
Hani marandere wuodana, thum chako yo pacho, tinda doko jarumba kama. Hani era to tindo sandandi, kata tina penjore, Fredi kendo tichadi. Hani love to tindo sandandi, kata tina penjore, Fredi kendo tichadi. Nikita Love.
Hapo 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 hapo. Mambo ni kama hayo. Until next time, keep locked. Wala.